Hapa tukiendelea mbele.
Okay, thank you. Master of Ceremony. Jina yangu naitwa Joshua Muriira Sokera from Kitheo, Tigania West. Mimi ndio mwakilishi wa makadamia. Kwanza wacha nianze nikisema, mkiona nikisimama hapa nasimamia Meru upande wa makadamia, tuna ile tunaita Macadamia Producers Association in Kenya. Mimi ni assistant secretary kwa huko national. Mimi ni mwakilishi wa Meru. Kwa upande ule mwingine, mimi nawakilisha society ya Macadamia. We registered our society for Macadamia, Tigania West. Ndio mimi ndio samani. Hiyo tunameita Tigania West Macadamia Producers Cooperative Society. Ati nini? Okay, hiyo mnajua ni society sasa, na tunaendelea kurecruit members. Musaina anasema mambo ya Musaina, wakati makadamia seni ilikuwa sini? Sinda hiyo ndio nakuya. Wakati nasema makadamia bei ilishuka, tulienda tukafuatilia Musaina, akaletwa mpaka Kitheo. Tukampatia center ya kununua makadamia hapo Kitheo. Sasa makadamia brokers wakaona hawana pasi ya kununua makadamia mengi kama vile walikuwa wananunua. Wakaanza kufurua Musaina. Musaina akafukuzwa, tukaambiwa amefukuzwa na serikali. Kwa hivyo Musaina, challenges ndio hiyo nakwambia bwana. Sikiza wewe. Musaina kaenda. Sasa challenges ya makadamia ni bei ya makadamia 2018 ilikuwa 220. Ninyi mnaona, mnaonekana kama brokers wa makadamia wa hapa. Makadamia bei ikapanda mpaka 200. Unaona? Sinda ya makadamia ni bei ilitoka kutoka 220 ikaanguka mpaka 70, shilingi 70. Na wakati huu wananunua na 50, 70. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mutunga, wacha niseme hii kwa sababu nafuatilia mambo ya makadamia sana huko juu. Wajumbe wale tunachagua katika Mount Kenya hawatusaidii kwa upande wa makadamia. Yule alileta motion mbunge ni Martha Karua, mbunge ya 10. Mna huyo motion ukaanguka. Mara ingine, mara hii ya pili, huyu ndio mheshimiwa wetu kutoka West ndio alileta motion mbunge wa makadamia. Na huo motion haukupita. Kwa sababu kuna sababu hapa kuna boss wale wako na factory processors wote wanatoka huko Mount Kenya, ndio makadamia, kwa sababu ndio processors wanapeana kazi kwa brokers agent. Maagent yale, mimi nilikuwa mkulima, siwezi kuuza makadamia yangu direct processors. Hapo ndio shida iko. Unasikia wale wanapiga kelele ni brokers wale wanamaliza watu kwa upande wa makadamia. Ndio, hata mkipiga, sisi tunaendelea na factory na tutakuwa pamoja na serikali. Na tutaform factory hii itasaidia Meru yote. Yes. Tutafanya factory yetu itasaidia Meru yote ya makadamia. Na center itakuwa Kitheo. Na ile ingine Tigania East huko Kiuchwa. Hata mpige kelele namna gani, mali ni yetu mkulima, broker tutamiondoa katikati hapo. Hapo broker itatoka katikati. Haya, si asanti. Deputy President, tuko na wewe pamoja.